Unajisikia vibaya? Ha? Makrina mwanangu, kila siku nakwambia huwa unalala na chandarua. Aya, hiyo sijui malaria, sijui UTI, hata sielewi.
Sije malaria, sije UTI. Mama, hivi mke wangu kusoma huwezi kusoma hata picha huoni? Si mimba hiyo? Mke wangu huyo mtoto ana mimba. Sasa kichefuchefu gani ambacho kilichomkuta akasema kwamba kichefuchefu kikimkuta baka sema baka kuna kitu amekula. Wewe jana umekula jana?
Pilau.
Pilau na nyama. Ah, safi sana mwanangu. Na asubuhi umekula asubuhi?
Chai ya maziwa na mayai.
Chai ya maziwa na mayai. Ah, alhamdulillah. Wewe Mwenyezi Mungu wewe, umenipatia familia yangu na ijali vizuri kabisa kiasi kunipa riziki. Ili mwanangu, my daughter, in the morning unaamka tu unakunywa chai ya maziwa na mayai. Kuna familia nyingine hivi mama wanavitafuta kwa tochi. Hawavipati. Watu wakiamka asubuhi tu wanakula viporo, tena viporo sio vya wali, vya ugali. Wanakula viporo mpaka wanafikia hatua siku nyingine wakiamka asubuhi wanakuta viporo vile masufuria hayaoni. Masufuria yanajificha. Mara kila siku wanakwanguliwa na kwanguliwa. Kwalu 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 kwalu. Haya sawa, tuachane na hayo. Mwanangu, majuzi nimekuja na kuku hapa. Kuku amekufa. Nimemkuta kuku amekufa kwa katikati ya barabara, sijui kafaa sijui nini, mimi sikujali. Nimemleta kuku hapa, nimemkata kichwa, hana hata damu. Nimekupa wewe hapa. Wewe hapo umeenda kumnyonyoa vizuri, ukampika ukala. Kiasi ukitoka jikoni umedokoa, kidokoa umedokoa. Mmoja si kichefuchefu. Utakuwa na mimba wewe.
Unajua mzee Mswahili sana. Umempima mtoto kajua ana mimba. Makrina, hebu tuende ndani mwanangu.
Ndiye na mfumako yenye maneno potofu. Mtetee. Mtetee. Na hospitali siji kumuona. Wewe unataka kumtetea hapo? Kibenge zangu bao.
Makurusi, mume wangu. Subiri kwanza.
Nini tena? Nimekaa ndani tumelala wote tumeamka wote, naondoka natoka nje tena. Makulusa, Makulusa, kipele.
Mume wangu. Hapa bwana kuna jambo zito. Yaani kuna swala zito.
Swala gani tena? Na jambo gani zito hilo?
Ni kuhusiana na mtoto wetu. Makrina ni mjamzito.
Ana mimba? Kwa hiyo sasa wewe unaniambia mimi nimfanyaje? Nimtafutie jina au nimtafutie mbuzi saba arobaini?
Hasa na maneno gani haya ya kuongea? Mimi nimekuita hapa tushauriane nini tunafanya.
Hivi mke wangu mimi unanichukuliaje? Nilivyokufuata nilivyokuambia kwamba huyu mtoto ana mimba. Wewe uko unanichukuliaje? Na kelele bwana, tunaongea watu wazima hapa. Sisi tuchukuliaje? Mimi nina uzoefu, nina degree, nina master. Nina space nzuri sana kumwangalia mtu tu nijue sema mtu ana mimba au ana mimba. Mimi mtu nikimwangalia kwa macho yangu, nikipiga hivi jicho moja tu, hata kifanya zake hivi.
This man.
Shamwangalia nikisema ana mimba. Hii ni mimba. Na hata mwanangu nilivyomwangalia, ile shepu yake anavyoitikisa, nikajua kabisa kama huyu mtoto ni mjamzito. Lakini wewe Mswahili, Mswahili, mzungu umempata Mswahili leo. Nikupe majabu gani? Na yule amekwambia mimba ya nani hiyo?
Ameniambia ndio.
Laula. Amekwambia? Hai, nani kampa mimba? Nani kampa mimba?
Mume wangu, mimi ndo nambana bana hapo ndo aseme, bado hajafunguka, hajawa mkweli.
Maana unanitisha unasema ana amekwambia, unanitisha sana mke wangu. Kwa sababu nikasema asije akapewa mimba na mtu ambaye anatunyima mboga hapa au chumvi kutokaenda kumuua bwana. Basi kama hajakwambia mimi mke wangu, mimi kwa ushauri wangu tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu?
Tumwachie Mungu tu.
Hey.
Tulee mjukuu wake.
Labda kama sio Makrina ametokea kwenye tumbo hili. Mume wangu, nakwambiaje? Huyo alofanya hivyo atakuja kusimulia. Yaani hapa mbuzi kafia buchani. Afe paka, afe mbuzi. Nitakachomfanya. Hey, siongei sana.
Haina shida mke wangu, wewe maliza. Wewe fanya ujue mtu yuko nani tumpeleke, haina shida. Mimi niko pamoja na wewe bwana. Hata ni wewe ni mambo yangu, sawa?
Haina shida.
Sawa, wewe fanya unavyoweza kufanya bwana.
Atakuja kulia mtu hapa. Yaani kama mganga alivyosema, nikivunja nazi hii tu ikagawanyika vipande vipande, huyo aliyemtia mimba binti yangu Nataka na yeye akate roho muda huo, akate kamba muda huo.
Mke wangu. Mbona dua kali sana hiyo? Unajua huyo dua unamwombea mtoto wa watu, naye ndoto zake naye. Sasa bahati mbaya umevunja nazi, mtoto amekufa huku inakuwaje? Mke wangu, tutapata dhambi za bure. Mimi ushauri wangu bora tumwachie Mungu tu.
Hivyo mzee unajielewa kweli wewe? Hebu niache mimi nifanye kazi yangu, tusisumbuane saa hizi.
Mke wangu, mke wangu. Na kama ndoto zake naye umevunja mtoto amekufa. Mke wangu, tupate dhambi za bure. Tunamkufuru Mungu. Alafu Mungu kasema tuje duniani, tuje tuzaliane. Kwa hiyo kama kiumbe kimekuja, ni vizuri tukipokee, tukile. Anawezekana akawa Diamond yule pale, akawa Konde Boy, tukaishi naye, tukapata mapesa baadaye.
Makulusa, unajua unaniharibia masharti.
Mbishi huyu. Mke wangu sikiza bana. Unajua mimi ninavyokuambia, mimi unielewe. Basi tuachane na Mungu. Mungu inawezekana ikawa mbali. Mama, tangia mwaka uanze, lini tumekula wali na nazi? Maji ya nazi. Na leo nimepata hela mke wangu, bora hiyo nazi tuiweke pale tununue maharage, tununue na kisamvu dagaa kidogo, tununue na mchele, tupike tule.
Makulusa, unajua una utani? Unajua una utani?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu. Hii ni surprise kwako. Hii ni good news mke wangu. Bwana mimi bwana kiukweli mke wangu, baba wa mtoto huyo mimi namjua. Maana hapo sio kavunja bahati mbaya, maana na ndoto za kujenga nyumba, za kununua rozi, ndoto zangu zote zikaishi. Na kila changu hapo nataka bado nipikie pilau, usiku nile vizuri, ukivunja kuna nini tena hapa?
Umesema unamjua mtu mtaje.
Mke wangu, sikiza habari hii. Na mimi utaenjoy. Good news. Mke wangu baba mtoto huyo hayuko mbali bwana. Unajua tena mwanangu nimemfollow TikTok kule pale. Kile nikimwangalia mara anengua anengua, nikiingia anengua anengua ajirekodi rekodi. Baki nikiingia baba tujirekodi TikTok, najirekodi rekodi, sisi tukarekodi leo tukarekodiana, akacheka cheka tukamalizana.
Kwa hiyo mzee Makulusa, ile mimba ya Makrina ni ya kwako?
Mke wangu, hii mimba sio ya kwangu. Ila mtoto akizaliwa damu yangu hii.
Au kwa kuwa sijazaa na wewe kizazi kimoja ndio maana unamfanyia hivyo? Wewe mzee, mbona una roho mbaya wewe? Cheki midevu yako ilivyokukaa kama kapuni. Okay. Sawa. Sawa baba. Sawa. Kuliko hiyo fedhea. Mwanangu bora akajifungulia huko kijijini Tandahimba kuliko kujifungulia hapa nikapata aibu na sura yako kama avatar.
Mke wangu hiyo nazi kidondoka bahati mbaya.
Achana na nazi mpuzi wewe.
Mimi nitakufa mke wangu kidondoka mimi sipo hapo.
Bora ufe. Masikio alivyokusimama kati, yani chanuo lililo lenye ncha. Mimi naondoka. Naondoka.
Nenda bwana. Shauri yako. Kakaa tu hapa tumekaa tunapika na kupakua. Kiasi kwa kundanganya utumamate utemi mate. Leo hii miluka mtapili imeimo mwanzo kulialia. Tutakizaliwa damu yangu tena. Kwa babake mau. Ndio nabaki mjane. Ananasi si kidondoka pale nikafa.